Na somo la leo siku ya Jumanne tarehe 4 Agosti 2025, neno linasema habari kuu zaidi ya Injili. Habari kuu zaidi ya Injili. Andiko la ufunguzi na Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 22. Ai. Inasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa wale ambao hawajui kiama ya wafu maana yake ni ufufuo wa wafu, mtumishi. Ndio maana neno kiama. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Yeah. Sikia hii, sikia hii mtumishi. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Na mtoto wa Mungu anaanza kusema, hilo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 22. Na mtoto wa Mungu anaanza kusema, je, unajua kwamba Yesu alipokufa pale msalabani, ulimwengu wote ulikuwa juu ya msalaba huo pamoja naye? Swali zito sana hili. Kwamba Bwana alipokuwa pale msalabani, ulimwengu wote ulikuwa juu ya msalaba huo pamoja naye. Kila mwanadamu alisulubishwa ndani yake kwa sababu yeye alikuwa mwokozi wa ulimwengu. Alichukua nafasi ya kila mwenye dhambi na kila mwanadamu aliye hai au aliyewahi kuishi. Ay, la grikuburubu sakalabaraba. Ay. Ay, ni zile sentence unazosoma katika Rhapsody, unasimama, unarudi, unakaa, unaenda, unasoma tena, unasema Kwamba Bwana alichukua nafasi ya ulimwengu wote, mtumishi, ya waliokuwa hai na waliokufa kabla yake na wale ambao watakuja baada yake. Ndio maana leo hii ukimwamini Kristo, ai masoko loba unafanyika kiumbe kipya mtumishi. Ya kale yote yanapita, yanakuwa mapya. Unaingia uzimani mtumishi, unatoka mautini unaingia uzimani. Na hata wale waliokufa kabla yake. Masokika kaka. Lakini wakiwa wanatumaini, wakiwa wanamtarajia yeye. Ai, ile sadaka yake pale msalabani mtumishi ilikuwa kwa ajili yao pia. Hai, ndio maana ni mwokozi wa ulimwengu mtumishi. Mazikili banda bazira. Yani inaitwa present, past and future. Oh, Warumi sura ya 5 mstari wa 12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa mtu mmoja mtumishi, dhambi iliingia ulimwenguni, na dhambi hiyo ikaleta mauti. Masikitiliba, na hiyo mauti ikawafikia watu wote. Ai, mtoto wa Mungu anasema Adamu alikuwa mtu wa kwanza, na kwa kutokutii kwake dhambi iliingia ulimwenguni. Matokeo ya kifo cha kiroho, matokeo yake ni kifo cha kiroho ambacho ni kutengwa na Mungu na ni fungu la wanadamu wote. Oh, ikawa ni fungu la wanadamu wote kwa sababu ndio alikuwa mwanadamu wa kwanza. Alikaidi, hakutii ile amri Mungu aliyomwambia asile ile tunda. Akafanya kosa la uhaini mtumishi. Kasi kaka. Ai. Akasababisha mauti ya kiroho. Bwana alimwambia ukila tunda la mti huu, certainly, hakika utakufa the day you eat it. Kwa hiyo ile siku ambayo alikula alikatiliwa mbali na Mungu. Giza likaingia ndani ya roho yake. Ghafla akaanza kuona kwa macho ya mwili, sio macho ya roho tena, akagundua, oh, niko uchi. Sababu ile connection, ule muunganiko na Bwana ulikatika. Pap. Masaka balabala. Oi. Hata sauti ya Bwana alikuja kuisikia baadaye, akakimbia kwanza kwenda kujificha kwa sababu ilikuwa ni sauti ngeni. Ule muunganiko wake na Bwana umeshakatwa. Kwa sasa hivi anahusiana na Mungu kutoka katika hisia zake za mwili, sio tena zile hisia za roho. Ai, sababu ile connection ya rohoni imekatika. Oh, ay. Na kutoka kwa Adam dhambi ilienea kwa wanadamu wote, ikaathiri kila mtu aliyezaliwa katika ulimwengu huu. Hai, kutokea kwake dhambi ikaenea ulimwenguni mote. Ay. Uasi na uovu, machafuko. Ay. Mtoto Mungu anasema lakini Yesu alisulubiwa kwa ajili yetu, na kusulubiwa kwake kulimaanisha kwamba kila mwanadamu alisulubiwa ndani yake kwa sababu alichukua nafasi yao.
Sikia hii, sikia hii mtumishi. Na ndio maana lazima tumwambie kila mtu kwamba dhambi zao tayari zimelipwa ndani ya Yesu Kristo. Gharama ililipwa kupitia kifo chake. Oh. Ndio maana tunamwambia kila mtu, kwa sababu alipopanda pale msalabani alipanda kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa hiyo kwenye tafsiri nyingine kwamba legally, yani kisheria ulimwengu wote umeokolewa. Lakini sasa ili hilo jambo la kisheria liwe, lazima vitality, liwe uhalisi, lazima mtu aamini kwa moyo wake, mtumishi. Ndio maana tunamwambia kila mtu kuhusiana na kile ambacho tayari Kristo ameshafanya kwa ajili yake pale msalabani. Ai, Musa kabala bazira. Mtoto wa Mungu anasema hata hivyo malipo ya dhambi yalimwokoa mwanadamu dhidi ya adhabu na hukumu tu. Yale malipo ya dhambi yalimwokoa mwanadamu dhidi ya adhabu na hukumu tu. Hayakumwokoa dhidi ya maisha ya dhambi. Ai, sikiliza hii mtumishi. Yani kile kifo chake pale msalabani kilimwokoa mwanadamu dhidi ya dhambi, kwa maana dhidi ya hukumu ya dhambi au dhidi ya adhabu ya dhambi, lakini hayakumwokoa dhidi ya maisha ya dhambi. Kwa maana nyingine, kama Bwana asingefufuka mtumishi, tungekuwa tumesamehewa dhambi, lakini bado ungesema ile asili ya dhambi ungeweza kutembea ndani yake. Yaani ile deni lingekuwa limelipwa, lile kosa limelipwa. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kristo alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu na ulimwengu wote. Kwa hiyo limelipwa. Lakini je, ukiwa umeshalipiwa deni ulikuwa unadaiwa, una uwezo wa kurudi kwenye lile deni au la? Kama asili yako haijabadilika, utarudi kwenye lile deni tu. Ni swala la muda. Kwa mtoto wa Mungu anasema kifo cha Kristo kilimaliza mashtaka dhidi yako, jambo ambalo ni la msingi sana, lakini hakikupatanisha na Mungu. Habari kuu ya Injili si tu kwamba Yesu alikufa. Oh, bila shaka kifo chake kilikuwa cha msingi, lakini sehemu yenye utukufu zaidi ni kufufuka kwake. Oh, ay. Bila ufufuo kusingekuwa na uzima wa milele, kusingekuwa na haki. Umesikia hiyo mtumishi? Kwa Bwana asingefufuka, usingekuwa na aina hii mpya uzima. Ay. Usingefanyika kuwa mwenye haki wa Mungu. Shike tiki tiki tika laka suku luka kaka. Mtoto wa Mungu anasema ujumbe wa kweli wa wokovu upo katika msingi wa ufufuo wa Yesu. Hapo ndipo Ukristo ulipoanzia. Mali haje hate halo. Biblia inasema yeye ndio mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Ay. Umekusoma lile andiko ambalo anasema leo hii nimekuzaa, this day I have begotten you. Wewe ni mwanangu na leo hii nimekuzaa. Ndio hili mtumishi. Praktulu prakarabazili bara. Yaani Bwana alipozaliwa, alipofufuka kutoka kwa wafu, alitoka katika kifo cha kiroho. Alikuja na aina mpya uzima, kwa sababu sio tu alibeba dhambi zetu pale msalabani. Alifanyika kuwa dhambi, alichukua ile asili yetu ya dhambi, kwa hiyo akafa kiroho, akakatiliwa mbali na Baba. Ndio maana akalia, baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Sababu ile asili yote ya dhambi iliyoko juu yake. Na ndio maana ikabidi aende kule kuzimu mtumishi, kwa sababu aliibeba ile dhambi ya mwanadamu, ile asili ya mwanadamu. Ikabidi ya descend, aingie kule chini, ashuke kwenda kule kuzimu. Brakozo tena ule upande ule wa giza ule mtumishi, ule upande wa mateso. Sababu ilibidi ashuke kule kwanza, sababu amebeba dhambi ya mwanadamu. Ruka balabala. Biblia inasema yani tetemeko lilitokea kwanza, miamba ilibidi iachie, ikae pembeni kwanza, mwana utukufu ashuke. Masekakakakakaka. Wow. Warumi sura ya 6 mstari wa 4 inasema basi kabla hajasoma hapo, mtoto wa Mungu anasema ujumbe wa kweli wa wokovu upo katika msingi wa ufufuo wa Yesu. Hapo ndipo Ukristo ulipoanza, hapo ndipo unapotoka uzima wetu. Kutoka katika ufufuo ndio uzima unatoka. Ukisoma Warumi 6 mstari wa 4 inasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa kama alivyofufuka Maluka sika balabazira, kwa utukufu wa Baba. In a glorious way, katika namna ya ubora na ushindi. Vivyo hivyo mimi na wewe leo tunaenenda katika upya wa uzima. Aya. Ukristo ni sherehe ya kufufua kwa Yesu, ni kuadhimisha maisha ya ushindi, maisha ya haki, maisha ya imani, maisha ya tumaini na upendo katika Kristo Yesu. Oh, utukufu kwa Mungu. Ndio maana wanakuambia Ukristo sio dini. Mazakalabalabazira. Kuna dini kwenye Ukristo, lakini Ukristo sio dini, mtumishi. It's far better. Ni kubwa, ni bora zaidi. Huyu mwana utukufu hakuja kuanzisha dini duniani, mtumishi. Oh no, balara kisala barabosa. Ay. Aliyokutuletea aina mpya ya uzima. Ay, it's called eternal life. Ni uzima wa milele. Alikuja kutupa asili ya Mungu ile iliyopotea, mtumishi. Masipitisha lara bando rusi prakati. Rakabala burubozi. Na ukimwamini asubuhi ya leo, Asili inaingia ndani yako mtumishi, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Aya, ya kale yote yanapita. Aya. Na tazama unakuwa kiumbe kipya. Unakuwa na ujasiri na uthubutu. Aya. Unatoka mautini unaingia uzimani. Unakuwa na asili ya Mungu. KJKP la fraktali karabazira. Unakuwa mwanawe. Aya. Asubuhi ya leo, hebu andika mistari hii ya kwenda kusoma zaidi. Warumi sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 25. Warumi sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 25. Andiko la pili, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 21. Na andiko la tatu ni Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Tasoma hiyo Wakorintho wa pili 5:19-21. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Oh, neno la Mungu linasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Oh, kwa huyu Kristo ambaye hakujua dhambi, oh, alifanyika dhambi kwa ajili yako wewe na mimi na ulimwengu wote, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ha! Molokosokoba. Hii ni zaidi ya mwenye haki, mtumishi. Kuwa haki, kuwa na ile asili ya Mungu. Ule uwezo wa kusimama mbele za Bwana, mtumishi. Ukiwa una hisia ya hatia au uoga au hukumu. Unaweza kumwita Mungu Baba ukiwa na ujasiri na uthabiti. Oi, jikidimalamandarabazira. What a blessing. Baraka njema na bora namna gani. Asubuhi ya leo fanya sala hii pamoja na mimi. Sema, mpendwa Baba, asante kwa injili yenye utukufu ya Yesu Kristo na uweza wa ufufuko wake. Kupitia kifo chake, mashtaka yote dhidi yangu yalitatuliwa, na kupitia ufufuo wake nina uzima wa milele. Ninatembea katika uhalisia wa uzima huu wa kiungu, huru dhidi ya dhambi na utawala wake. Ninasherehekea ushindi wa Kristo ndani yangu, nikiishi katika haki, katika nguvu na utawala leo, katika jina la Yesu, amina. Oh, mazikarabalabandarabodukuzuba rigajitiliparabalabazira. Oh, libariki jina la Bwana pale ulipo asubuhi ya leo. Ragidivalabarabusu. Huwezi kusikia maneno matamu na mazuri kama haya, zile ndimi zisichipuke ndani yako mtumishi. Prektushi pela barabara bozira baraba. Na inawezekana umetusikiza asubuhi ya leo na bado hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Naomba nikupe fursa hii ya pekee ya baraka na ushindi. Sema sala hiyo wokovu pamoja na mimi. Wewe ambaye hujazaliwa mara ya pili, sema maneno haya, nifuatishe na ukimaanisha ndani ya moyo wako. Sema, Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu.
Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo hii. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Oh, balaraka sikili burubazira. Kama umefanya sala hii asubuhi ya leo, wewe ni kiumbe kipya, kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Na maombi haya ni mahususi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa wale wote ambao asubuhi ya leo wamesema sala hii Bwana, wakimaanisha ndani ya mioyo yao, wakimkiri Kristo kwa vinywa vyao, wakiamini kwa mioyo yao. Oh, asante Bwana kwa ajili ya maisha yao. Na wabariki kwa Roho wako na kwa neno lako. Yule adui hana madai yoyote dhidi yao kuanzia leo hii. Wanatembea katika upya wa uzima, wanatembea katika kweli neno lako. Oh, wamejazwa na Roho wako. Balaraka sepra kolobarabazira. Wana ushindi na utukufu kwenye kila nyanja ya maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Oh, hallelujah. Kama asubuhi ya leo ndo wewe umefanya sala hii pamoja na mimi, ukiwa umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kuhusiana na jina lako pale ulipo, na tutapenda kukufuatilia ili uweze kukua katika kweli ya neno la Mungu. Nataka kujua upo katika mkoa gani, wilaya gani, sehemu gani, na tuweze kukuongoza namna ya kupata mafundisho ya neno la Mungu kila siku na sehemu ya kwenda kuabudu ili uweze kujengwa katika imani ndani ya Yesu Kristo. Oh, unaweza kupiga simu yako sasa katika namba zifuatazo: 0736000999. Maziki pala mandarabosa. Praktijiki mandarabos. Oh, haleluya. Asante sana wale ambao wanatuma message. Mmoja Daudi anasema haleluya, napata nguvu ya kusonga mbele. Kiimani napata tumaini zaidi nikiinuka ili kufanya kazi ya Mungu iliyo mbele yangu. Muda ni mchache. Oh, asante sana Mr. Daud Jonas kutoka pale Kiluvya Gogoni. Oh, tunashukuru sana kwa ujumbe wako mzuri. Haleluya. Haya ya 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 ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mwingine hapa anauliza swali. Anasema haya mafundisho nayapataje? Maana nilijaribu kutafuta hayakuja. Natafuta spelling. Okay, Mama Alvin, nashukuru sana. Nitakutumia mtiririko wa kusema ile mistari ambayo tumesoma leo, na kama ulikuwa unatafuta spelling ya lile neno agonizomai, nitakutumia silabi za hilo neno vizuri. Okay, naona kuna simu moja hapa, ngoja tuipokee. Karibu sana. Hello, habari za leo, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Nina Ngata Pasco, nipo Chanika huko.
Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Mbarikiwe sana kwa vipindi ambavyo vinaendelea hapo.
Amina.
Ake kila siku kanisa la Kristo linajengeka na kuimarika.
Amina, amina mtumishi.
Ninatamani sana watu ambao wanaosikiliza vipindi hivi
Ndio.
waambie na wengine kwamba kuna Amka na Rhapsody, ili watu wengi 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 tupate maarifa haya.
Ndio. Amina, amina mtumishi. Amina sana.
Amina, mbarikiwe sana.
Asante sana mchungaji. Wow. Asante sana mchungaji, na anatuhamasisha kila mmoja wetu kutangaza kipindi hicho, watu wakifahamu, wakijue na washiriki. Na Rhapsody za mwezi huu zinapatikana na leo kuna ambao tunazituma zinaenda kule Chanika, kwa watu wa Chanika Rhapsody zinakuja leo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Naitwa Davis Mbwana, niko Chamazi.
Ndio, karibu sana Mr. Davis.
Basi asante sana, Mungu awatie nguvu sana kwa kutulisha chakula cha asubuhi,
Amina.
kwa maana kwa kupitia kwenu, kupitia masomo yenu asubuhi tunakuwa tunaamka tukiwa na afya, hata tukienda kazini tunajiamini kwamba tumeanza na Mungu.
Amina. Yes sir.
Basi Mungu awatie nguvu sana watumishi wa Mungu.
Amina, nashukuru sana Mr. Davis.
Amina, amina, amina.
Amina. Wow, asante sana. Oh, hallelujah. Nilikuwa nasema Rhapsody inapatikana za mwezi huu, mwezi wa 8, na zitakuwa zikienda kule Chanika, zitakuwepo pale kwa wale ambao unakaa Chanika, Gongo la Mboto, Mwanagati, Kitunda, maeneo ya kule, unahitaji nakala ya Rhapsody ya uhakika, zitapatikana leo za kutosha tu ambazo unaweza kununua. Nakala moja ni shilingi 3000, na kwa wale ambao wanakuja BCAC, ziko hapa pia katika bookshop ya BCAC, unaweza kupata nakala yako moja kwa shilingi 3000, Lakini pia tunazituma Kibaha. Nadhani leo utafanikiwa kuziende Kibaha pia kwa wale ambao wako maeneo ya Kibaha, Mlandizi, kwa Matias, kote hapo katikati Kongowe, mnaweza kupata nakala za Rhapsody ya Uhakika. Nakala moja shilingi 3,000 na Mungu atakubariki sana. Na pia ukitaka kudhamini kipindi hiki kiendelee kuwepo hewani, tafadhali naomba ufanye hivyo. Tunalipa namba ambayo ni lipa namba ya Vodacom ambayo ni 50 16 56 53, 50 16 56 53. Na utakuwa na wakati mzuri sana wa kubarikiwa na wewe na kile ambacho utakitoa kwa ajili ya Bwana. Na kwa wale ambao wameendelea kuchangia kipindi hichi, Mungu awabariki sana. Asante sana kwa namna ambavyo umekuwa ukishiriki pamoja na sisi na kuimarisha kazi ya Bwana na kuipeleka Injili katika ulimwengu wetu kila mahali. Je, Bwana libarikiwe kwa kazi yako, na hakika mbegu zako zinazalisha utukufu na ushindi, na kazi yako sio bure. Kuna mavuno makuu sana kwenye kile ambacho unakifanya kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kuna tija, kuna maendeleo, kuna ustawi, kuna ubora. Oh, hallelujah. Message nyingine hapa. Mtu anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi, nasikia kipindi kutoka Chanika kwa sasa na nashukuru kwa kipindi hiki, kimekuja kwa muda mzuri kwangu na kunijenga siku hata siku. Roho Mtakatifu akutunze zaidi. Amina, amina.
Rhapsody.